Baba sina mama, yule yule alonifukuza akanifukuze tena. Beba mabegi yangu karudi huko huko.
Ulivyofika ilikuwaje?
Yule baba wakaanza kumtisha, ni mtu mzima, nimeolewa na mzee, mimi kule nipo kimaslahi kwa ajili ya watoto wangu nasomesha. Dakika mbili anakuja bosi wangu yuko katika sale polisi, anafanya kazi pale pale. Yaani namaanisha nilienda kumshtaki polisi katika kituo chake anachofanyia kazi.
Na wewe ukakamatwa.
Kamatwa, weka lock up, nikatolewa pale kabla yeye hajafika na pingu. Yaani pingu inadhalilisha kuliko umaskini, asikwambie mtu.
Pole sana.
Sababu hata yule dada anayekufunga pingu ni anakufariji, anakuambia hii iko kisheria, usiwaze, ni vitu vya mpito tu, na kufunga kwa muda, ukifika kule utafunguliwa. Unajua? Yaani wanajua kama kile kitu kinadhalilisha.
Pole sana. Pole sana. Maneno yako ni yapi sasa kwa Watanzania ambao wako kule au Watanzania ambao wako hapa wanatamani kwenda Omani kwenda kufanya kazi?
Yaani kwa Watanzania waliokuwa huku, yaani mtu mpaka ukiamua unataka kwenda Omani, hakikisha maisha yamekushinda kabisa, kwa sababu kule ni kitu cha kubahatisha.
Global Exclusive.
Nipokea na wewe una sehemu na siwezi kukufukuza. Tukakaa pale. Sema nikakaa kama wiki moja, nikapata kazi sehemu nyingine. Nikaondoka Izki. Yule bosi naye tulivyofika Izki akanielewa, akataka anifanyie visa. Lakini kule nako nikapata homa. Yaani kabla ya mwezi mmoja kufika nikawa naumwa mbavu vibaya. Kwa hiyo ikabidi pale siwezi tena kuendelea kufanyiwa visa, acha mimi nigeuke.
Pole sana. Ni shida juu ya shida.
Basi nikageuka, asante sana.
Pole sana.
Lakini kwa wakati huo sasa natoka kule ikabidi nijiongeze, itabidi nitafute chumba. Nikalazimika kutafuta wenzangu, nikamwambia mtu mwenye chumba cha kushare nina shida. Kweli nikafanikiwa kupata chumba, nikatupo wawili. Nikakaa pale ndani ya mwezi mmoja tu nikapata kazi tena sehemu nyingine. Unaona, kwa sababu mimi sina chora, watu wanajua, wakati mwingine nitafuta una ndugu anataka kazi. Ndo naambia mimi mwenyewe nataka kazi. Ndo akanichukua nikaenda kupiga kazi hapo miezi yangu kama 9. Pale napo baada ya kuona mambo tushazoeana tena mimi nikatoka. Siwezi kusema kwa sababu gani nimetoka, kwa sababu ni watu ambao tunaishi vizuri nini mpaka sasa hivi. Nikatoka pale. Nilivyotoka pale sasa, hapo ndo visa ile bataka yangu inaelekea ku expire. Lakini kumbuka huku nyuma kuna kitu nimesahau. Baada ya kuambiwa nimeblokiwa, nilituma message ubalozini. Unaona? Nilituma message ubalozini, nikatoa maelezo yangu yote. Kipindi kile Mheshimiwa Rais ndo yuko kule. Yuko kule. Wakanambia hizi message zako zitume tena tarehe fulani. Yaani hicho kipindi mheshimiwa inamaanisha atakuwa kashaondoka kwa sababu alikuwa anapilika pilika. Kweli alivyoondoka mimi nikazituma tena zile message, hazikujibiwa tena mpaka leo. Nikatoka nikaenda ubalozini, kafika nikaelezea tatizo langu, wakanambia nenda kamshtaki. Nikamwambia sana mshtakiji huyo mtu naanzia wapi? Akanambia ndio hivyo, nenda kamshtaki, cha kusaidia kingine sisi hatuna zaidi ya kumshtaki. Nikasema sawa. Mimi nikatoka nikiwa na wazo la kwenda kumshtaki. Akatokea mtu akanambia nguvu ya aliyekufanyia hivyo hujui. Unaweza ukamshtaki na ukajikuta wewe ndio uko kwenye matatizo. Na ndio kitu kilichokuja kutokea baadaye.
Ilikuwaje hiyo?
Kwa hiyo mimi sikumshtaki, nilipiga pale miaka yangu yote ile miwili mpaka ile tuseme visa yangu ile bataka nilokuwa nalingia ika expire. Na karibia ku expire, nikamtafuta msichana tulikuwa tunafanya naye kazi wote pale. Nikamtafuta yule msichana, nilikuwa nataka kumdodosa tu asemaje. Kumbuka passport yangu iko kwa huyo bosi. Yaani hapo mimi nilikuwa nahangaika mimi kama mimi, lakini passport iko kwa bosi. Ikabidi nikamtafuta yule msichana kama kupiga naye story, akanambia bosi wako anasema kama unataka passport yako utoe riali 400 ndo akupe passport. Nikamwambia ijui thamani ya pesa wewe. Riali 400 ipige mara 7,100 utapata shilingi ngapi? Na passport Tanzania inauzwa shilingi ngapi? Na je, nampa riali 400 hiyo nilimtoroka au yeye ndo kanidhulumu? Mimi ndo natakiwa nitoe pesa au yeye ndo anatakiwa alipe pesa za watu alizokula? Sitoi pesa. Nikitaka kurudi nyumbani nitarudi kwa njia za kisheria. Pasipoti yangu sitoifuata kwake, nitaifuata serikalini. Akanambia sikiliza, pasipoti yako anasema kashaipeleka ubalozini. Kwa hiyo wewe nenda ubalozini. Nikamwambia ubalozi hawajibu meseji zangu. Akanipa namba, wasiliana na huyu. Yaani huyo baba ndo balaa kuliko watu wote.
Huyo ndo alosababisha nimekaa mpaka jela siku 13. Siku 13. Tena nikadhalilika, maana tunaulizwa nyinyi inakuwaje kwani hamna balozi huku? Mna balozi unakaa siku 13 huko? Basi nikapewa namba za yule baba nikawasiliana naye.
Kosa lilikuwa nini ambalo lilisababisha ukae jela siku 13?
Ndo tunaelekea huko.
Ukakaa jela siku 13. Tuendelee hapo.
Nikaa jela siku 13. Hapo sasa nilikuwa yani hiyo uko umeenda mbele kwa sababu tunabidi turudi nyuma. Kwa sababu kumbuka hadi nimeolewa. Najua mimi nina mume Omani.
Kule kule.
Kule kule.
Wow. Habari njema hiyo.
Ehe. Sasa pale baada ya kuambiwa niende, nikamtumia message nikamuelezea mimi hivi hivi, akanambia fika ubalozini tarehe 2 mwezi wa kwanza. Sawa. Nikafika tarehe 2. Kufika pale nilivyofika kuandikisha jina langu tu, kwa sababu kuna utaratibu wa kuandikisha majina. Nilivyofika tu kuandikisha jina, kuna kwa pale wanaotusikiliza kesi zetu kwa wawili. Baada ya kutoa jina langu tu, yeye ndo akanatoa maelezo. Inamaanisha alikuwa tayari kashapangwa. Anasema huyu alikuja alifanya kazi miaka 2 kisha akaja hapa. Alikuja hapa akapewa wakala, akatoroka kwa wakala. Mimi nikamuuliza hayo maelezo ya kwangu mimi, akanambia ndiyo. Nikamwambia sio yangu. Kivipi? Nikamwambia mimi maelezo yangu yapo hapa. Hayako hivyo. Mimi huyo unamuita wakala sio wakala. Ni wakala kwa watu wengine, ila mimi alikuwa mwajili wangu. Nimefanya kazi kwake. Akanambia akanisikiliza, nikahadisia kama ilivyokuwa. Kama alifanya kazi kwake tulishindana, akataka pesa, akapewa pesa, alafu akaniblock. Baada ya kusema vile wakanambiaje, lakini unajua kama ulikuwa unaishi kinyume na sheria. Nikamwambia sawa, nilikuwa naishi kinyume na sheria, lakini nilikuja ubalozini kutaka msaada. Wakanambia lakini unajua ulikuwa unaishi kinyume na sheria? Nikamwambia ndio. Wakanambia sasa cha kukusaidia ulete pesa ukate tiketi urudi nyumbani. Nikamwambia kwa sasa hivi sina pesa. Na hata kama nitakwambia naondoka baada ya wiki nitaleta pesa, nitakuwa naongopa. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia sina pesa. Akanambia unajua umekaa nje muda mrefu? Nikamwambia nimekaa nje muda mrefu lakini nina watoto nasomesha. Na mimi ndio baba, mimi ndio mama. Akanambia sawa, kwa hiyo utaendelea kuvunja sheria, ubalozi hautahusika. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka zangu pale, nikaondoka kazini, kuna sehemu moja ni Taiski. Kufika kule nako bosi kanielewa. Kutizama visa yangu tayari isha expire. Akanambia nataka kufanyia visa. Akachukua bataka yangu, kuna namba katika bataka, kuna jina la bosi wangu. Yaani bataka zile utaratibu wao kuna jina la bosi. Wakiingiza katika kompyuta zile anajulikana mpaka namba yake ya simu. Akapigiwa sasa, sio kumbe alionifanyia visa alikuwa mtu mwingine na nilikuwa nafanya kazi kwa mtu mwingine. Akapigiwa simu bosi wangu, bosi akanikana, simtambui. Wakanambia wale, huyu tulompigia simu kasema hakutambui. Nikaambia sasa nyinyi nendeni moja kwa moja leba, hao ndo wanahusika na masuala ya wahamiaji, yani kama huko kwetu sisi kama kule posta wahamiaji na washughulika na masuala pia masuala ya kazi kazi, nendeni kule.
Kama uhamiaji.
Wale nayo wakawa wanataka kama wanizugezuge mimi, yani endelee kufanya kazi pale kinyume cha sheria tena mpaka nitakavyotaka kuondoka niondoke. Mimi sikutaka hivyo. Ndio alipotokea mchumba sasa. Tokea mchumba anataka kunioa, mimi nikakubali kuolewa. Kwa hiyo mimi nikajikuta nimeolewa.
Mchumba aliyokuoa ni Mwarabu au ni Mtanzania?
Mwarabu kabisa, Mwarabu.
Kwa hiyo ukaolewa Omani pale.
Nikaolewa Omani.
Ndoa ikoje?
Ndoa nzuri alhamdulillah.
Bado upo nayo mpaka leo?
Mpaka leo nipo naye.
Okay.
Unajua?
Nini kimekutoa sasa Omani kurudi Tanzania?
Sasa kilichonitoa, yani kule baada ya kuolewa lazima zifuatwe taratibu. Yani unatakiwa sasa uwe kama mke wa Omani unaojulikana. Yani mke wa Omani. Kwa hiyo inabidi lazima ifanywe upate passport, kuna vitu vinatakiwa huko. Mimi niliwahi kuolewa, inatakiwa talaka yangu, idhini ya baba iliyoidhinisha mimi niolewe. Unaona vigongo na idhini iliyomuidhinisha mtu akuniozesha kule. Vikagongwe muhuri BAKWATA, alafu vichukuliwe vipelekwe Wizara ya Mambo ya Nje vigongwe muhuri, alafu ipelekwe balozi za Omani zilizokuwa huku Tanzania zigongwe muhuri, alafu zipelekwe kule, alafu zitaambatanishwa na passport yangu na kutakuwa na barua inatoka balozini, alafu ndo naenda kufanywa kama ya ndoa. Hapo sasa ndio ilipoanzia shida.
Shida imeanzia hapo. Ni shida gani ambayo imeanzia hapo na hilo ni jambo la heri?
Ndio sasa hapo inabidi passport iko balozini.
Italazimika mimi nitoke na mume wangu twende ubalozini kufata passport yangu.
Balozi ya Tanzania Omani.
Balozi ya Tanzania Omani.
Okay. Mshafanya hivyo.
Tukatoka mpaka pale mpaka ubalozini, tukaingia mpaka ndani. Akatoa passport akaweka juu ya meza, lakini akataka kusikiliza kwanza ilikuwaje mpaka passport yangu ifike pale, alikuwa ashanisahau. Kumuelezea tu akanikumbuka. Passport akairudisha kwenye drawer, akachukua simu. Bwana, yule msichana aliyekutoroka ameshindana, ameolewa. Nikamwambia kwanza badilisha maneno yako, sikumtoroka, mashahidi wote wapo na taarifa zangu hapa zipo, sijapata msaada. Akanambia basi. Sasa mimi sikubali, haiwezekani, akitaka hivyo nipewe pesa ndio itoke passport. Nikamwambia hapa haitoki pesa. Kwa sababu hata mara ya kwanza mlichukua riali 550 na mkani block. Na sasa hivi hata mkipewa pesa mnaitaka, tutaamini vipi kama mtatoa passport au mtaendelea kuing'ang'ania, mtaendelea kudhulumu? Hapa pesa haitoki. Mliponidhulumu mimi panatosha. Yule baba wakaanza kumtisha, ni mtu mzima, nimeolewa na mzee, mimi kule nipo kimaslahi kwa ajili ya watoto wangu nasomesha. Na kule nilikuwa nishakosa visa ya kazi, na nilisema mwaka huu nikikosa visa ya kazi natafuta ikama ya ndoa, naolewa na yoyote.
Na umesema umeolewa na mtu mzima, anaweza kawa na umri gani?
Kazaliwa mwaka 50, 58. Piga wewe ana miaka mingapi?
58. Ukitafuta 22 na 24. Kwa hiyo umeolewa na mzee mwenye umri wa miaka 66.
Mzee mwenye umri wa miaka 66.
Penzi lenu likoje?
Ah, vizuri, yule mzee anajua kuenzi
Kabisa.
sana yani.
Kwa hiyo watoto wanapata matumizi, kwa maana unawatumia pesa.
Pesa kama kawaida, mwenyewe kanioa. Kwanza kule kitu cha kwanza watu tunaangalia mahali. Mahali imesimama. Siwezi kusema shilingi ngapi, lakini kawaida inakuwa mahali riali 1000 mpaka 1500 kwa mtu mgeni.
Ambayo kitanzania inakuwa ni kama shilingi ngapi?
Riali moja sasa hivi sawa na shilingi 7100, ipige mara 1500.
Hapo utakuwa umepata jibu mwenyewe mtazamaji wa Global TV. Sawa, ndoa imepita. Nini kiliendelea hapo ubalozini sasa?
Ndio imepita. Kwa hiyo balozini pale wakagoma kutoa passport. Na yule wakamtisha akamwambia, kwanza una makosa, umemuoa raia wa Kitanzania bila kutoa taarifa hapa. Una makosa kisheria. Wakamtisha, si unajua mtu mzima akaogopa. Kwa hiyo akaambia vile vile nendeni Jumatatu mje kwa ajili ya hili swala. Sawa. Kabla Jumatatu ile ikabidi sasa watafute mbinu za kuwasiliana na yule mwajiri wangu, wajaribu kama ikiwezekana kumpa hiyo pesa. Walivyompigia simu akasema mimi nataka riali 200. Akasema sawa, akanifuata mimi. Yule mwajiri anataka riali 200. Nikamwambia huyo mtu dhalimu. Alipewa 550 akablock. Vipi mkimpa 200 itamtosha vipi? Anaweza akachukua 200 na asitoe, yani asitoe passport. Nendeni kisheria. Mimi nikasimamia sheria. Kweli pale pale maona naongea muda huo yule bibi akapiga simu. Alivyopiga simu anasema mimi nilikuwa agenti tu. Kwa hiyo na bosi wake anataka 300. Jumla wanataka 100, yeye anataka 250, anasema na bosi anataka 300, kwa jumla anataka 550. Nikamwambia si nimekwambieni? Huyo mtu pesa haimtoshi. Kwa hiyo msitoe pesa, mnatapeliwa. Unaona? Sasa tunafanyaje? Nikamwambia sisi twendeni polisi. Passport wao wataitolea polisi. Yule baba anaogopa mtu mzima kwenda polisi. Kwa hiyo nimekaa sasa hapo, nimeolewa mimi ilikuwa kabla ya Ramadhani mpaka kufika ile mfungo mosi nikamuuliza, kwa hiyo ndio mimi ndo bi harusi mpya.
Hii ya juzi juzi.
Nikamwambia sasa mbichi, nimerudishwa kwetu kinguvu.
Ndoa bado mbichi?
Basi nikamwambia sasa tuendelea kuishi hivi mpaka lini? Kwa sababu kwanza visa zangu sha expire. Kwa hiyo nipo kinyume na sheria. Sasa kwa mfano nikiumwa unanipeleka wapi? Nikifa unanipeleka wapi? Ndo nishakufa hapa. Akanambia kweli ulichokiongea kweli. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia twende polisi. Akanambia wewe mwenyewe unaweza kwenda polisi? Nikamwambia mimi naweza. Akanambia sawa, mimi siku fulani, maana nimeolewa kijijini. Kuna sehemu moja wanakuita Wadi la Awabi. Kwa hiyo kutoka huko mpaka Muscat kama lisali moja na nusu. Kwa hiyo akanichukua siku hiyo na mwanawe mpaka mjini Muscat. Kuna sehemu nilipomwambia hapa ndo kwa ndugu zangu, akanipeleka pale. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Jumamosi, Jumapili ndo tuanze kufuatilia. Kwa sababu kule Ijumaa ndo off na Jumamosi, Jumapili ndo siku tunaanza kazi, siku ya kazi. Jumapili mimi nikatoka nikaenda Lui, kuna sehemu inaitwa Lui Labor Court huko. Huko ndo anashughulika na masuala ya visa nini.
Yaani masuala ya wafanyakazi ya uhamiaji. Tuseme kama huku tuchukulie Kurasini au Posta. Ushaona sijui Posta kule Kurasini na au Posta. Kwa hiyo kubwa yake sasa mimi nikaenda kule. Nilivyokwenda kule pale pale getini katika kutoa maelezo akaambia hutakiwi kuanzia hapa. Unaona, kwa hiyo mimi nilikuwa nakwenda kumshtaki bosi wangu kangania passport yangu, natoa maelezo kama ilivyokuwa. Wakanambia hutakiwi kuanzia hapa, wewe unatakiwa uende Mawale. Yaani hiyo tena tuseme kama huku nilikwenda Posta, sasa niende Kurasini. Nikaenda Mawale. Kwenda Mawale kuna mtu pia akanipokea pale, aliveve alikuwa anajua Kiswahili. Kumuelezea akanambia sikiliza, wewe hutakiwi kuanzia hapa, unatakiwa uanze maktaba sanad. Yaani pale ndo utakuja na makaratasi, yani utakuja tayari huku kama umekuja kushtaki unaitwa makaratasi yako mahakamani. Na vile vile kwa vile passport yako iko balozini, bosi wako katumia akili, huwezi kushtaki balozi yenu. Kwa hiyo wewe hapo wa kushtaki ni bosi wako kang'ang'ania passport. Kwa sababu kule passport iko balozini, lakini balozi hawataki kutoa. Yeye anachotaka lazima nirudi Tanzania. Na hata hiyo siku nilokwenda na huyo mume wangu anasema wewe umeshindana. Na kama umeshindana mpaka umefikia kuolewa, hapa sisi barua ya kutoa ili upate kama ya ndoa ni hatutoi. Utaendelea kuishi kama mfanyakazi, na ikitokea umezaa utapoteza haki zako za msingi. Yaani wewe ndoa yako haitatambulika kidunia. Wewe ndoa yako itatambulika na Mungu tu, lakini huku duniani haitambuliki na huwezi kupata haki yoyote kama mke wa Muomani. Nikaambia poa, na sina cha kupoteza maana mahali nishachukua. Ndio nilivyojibu.
Na wakasemaje baada ya majibu haya?
Zamani yule alikuwa anaonekana ana hasira za wazi wazi. Yaani kitendo cha mimi kuolewa walichukulia nimeshindana. Na mimi nimeshindana kweli, kwa sababu mimi kule nimekwenda kwa ajili ya watoto wangu. Nisomeshe watoto wangu na siko tayari watoto wangu wapitie haya ninayopitia mimi. Yaani sikuwa nashindana kwa ubaya, nashindana kwa ajili ya watoto wangu. Ushanifahamu? Na ndio maana nilikubali kuolewa na watoto wangu. Mtoto wangu yuko boarding sasa hivi hapo JKT. Napataje hela ada mimi kama nisipochukua maamuzi magumu? Na mwingine ndio kwa kidato cha kwanza.
Na vipi sasa baada ya kutoka hapo huyo mume wako alisemaje?
Basi sasa pale ndo baada ya kuwaisha shindikana wao kwenda polisi wanaogopa, ndo nikapelekwa mjini kwa ajili mimi mwenyewe nifuatilie ile swala. Ndo nikaenda Lui. Kufika Lui nikaambiwa unatakiwa uende Mawale. Nikaenda Mawale, Mawale nikaambiwa unatakiwa uende Maktaba Sanad. Ikabidi nikaenda Maktaba Sanad. Kwenda Maktaba Sanad ilivyochukuliwa ile bataka yangu kuingizwa katika kompyuta ikaonekana ina password. Akanambia bataka ina password. Zamani bas password zilikuwa 1 2 3 4 5 6. Lakini hii haiko hivyo. Kwa hiyo unatakiwa uende polisi ukaitoe password alafu je hapa tukufungulie mashtaka. Kilichotokea.
Mbona unacheka? Kilitokea nini?
Kwa hiyo nilivyotoka pale mpaka polisi kwenda kufungua hiyo ndo kutolewa password. Nilipofika pale polisi walivyoingiza ile bataka, wakaniuliza bosi wako unamjua? Nikamwambia bosi nafanya naye kazi namjua, lakini sasa hivi huyu wa kwenye hii simjui. Wakanambia basi sawa, tulia hapa, tutakupigia simu, bosi ataleta passport. Sawa. Mara nimewekwa hapa, mara nimewekwa hapa, mara nimewekwa hapa, mpaka ikafika sehemu yakaanza kuchukuliwa maelezo yangu yote kama hivi nilivyoongea. Nilivyoisha pale nikaambiwa haya sasa vua kila kitu hapo, weka hapo, yani lock up.
Bosi wako hapo bado hujamjua?
Hapo bosi wangu sijamjua. Nikavua mimi pete zangu, nikavua kila kitu, nikaika pale, sinaga muda wa kuhoji.
Okay.
Dakika mbili anakuja bosi wangu yuko katika sare polisi, anafanya kazi pale pale. Yaani namaanisha nilienda kumshtaki polisi katika kituo chake anachofanyia kazi.
Na wewe ukakamatwa.
Kamatwa, weka lock up. Lakini mke wa mtu weka lock up.
Mke wa mtu umekamatwa?
Lakini ule mtu alotoa maelekezo akasema lakini tayari kashaolewa huyu. Akasema weka ndani. Kesho asubuhi tutaliongea hilo swala. Sawa, ikabidi sasa mpigie simu mumeo. Nikachukua simu nikampigia, haelewi, kashachanganyikiwa mtu mzima. Kupewa yule polisi akaichukua, akabidi aongee na ampigie simu amueleweshe, bwana huyu mkeo itabidi alale hapa, kesho asubuhi njoo hapa. Sawa, kesho asubuhi nikatolewa pale kabla yeye hajafika na pingu. Yaani pingu inadhalilisha kuliko umaskini, asikwambie mtu.
Pole sana. Ilikuwaje?
Basi ikabidi pale natolewa pale kwa sababu pale ni kituo kidogo na siruhusiwi sasa pale kupelekwa kukaa pale, natakiwa nitolewe pale sasa narudishwa Lui. Yaani huko nitaenda jela zinahusiana na watu kama sisi.
Ukiwa na pingu zako mkononi.
Pingu zangu. Lakini serikali ya Omani kusema kweli iko vizuri. Sababu hata yule dada anayekufunga pingu ni anakufariji, anakuambia hii iko kisheria, usiwaze, ni vitu vya mpito tu, na kufunga kwa muda, ukifika kule utafunguliwa. Unajua? Yaani wanajua kama kile kitu kinadhalilisha.
Pole sana. Pole sana.
Basi
ukiwa na pingu zako mkononi,
nikaingizwa katika gari pale, nikachukuliwa mpaka Lui. Nikafika Lui pale nikatoa maelekezo kila kitu, maelezo, nikapewa karatasi pale kuchukua namba, labda nitaweza kuingiza, nikaingizwa jela. Lakini nilivyoingizwa kule jela, dakika hiyo hiyo tukaja kuitwa tena, watu wa balozi wamekuja. Washapewa taarifa kama kuna raia wenu. Sasa pale polisi haikuongelewa kama mimi pale nilienda kushtaki. Ikaongeleka kama mimi nilikamatwa, mimi si nisharipotiwa nitoroka kwa bosi. Kwa hiyo pale sasa jinsi mpaka napelekwa kule inaoneka kama mimi nilikamatwa njiani ndo nikapelekwa kule.
Pole sana.
Asante. Lakini sasa pale ukifika pia unachukuliwa maelekezo, unaulizwa kwa nini ulitoroka kwa bosi wako? Mimi nikasema sikutoroka, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Nikaeleza kama ilivyokuwa. Akanambia sawa, ndo nikapelekwa kule lock up. Unaona, nikapelekwa jela sasa hapo. Unakuta watu wengi tu. Sisi siku hiyo tuliingia watatu, yani Watanzania kama Watanzania tuliingia watatu. Ushaona? Basi dakika mbili tukaja kufuatwa tena, watu wa balozi wamekuja wanataka hela riali 10, yani tutoe riali 10 10 kwa ajili ya kutoa sijui outpass. Nikamwambia mimi sina riali 10 na siwezi kuondoka Tanzania kwa outpass. Passport yangu ipo ubalozini, sina hela. Wakanambia lakini unajua utakaa sana hapa. Nikamwambia mimi sijalika sana, mimi hela sina na hapa nitaondoka na passport sio na outpass. Basi na pale pale kuna mkuu wa pale Lui akatoka, aliyasikia yale maneno. Akatoka akauliza mnataka riali 10 ya nini? Wanaipata wapi? Kwa mfano kama huyu mmoja amekaa nje hapo wiki 3. Alikuja ubalozini anaumwa. Mmemchukua pale, mmeshindwa kumsaidia, mmekuja mkambwaga nje, sio mmemuingiza ndani, mlimuacha nje. Mvua yake jua lake, yani zile mvua za Omani zile. Yule mdada zilimkuta nje mgonjwa wiki hizi
3.
Alafu ndo yani mtu ukishindwa kule maisha wakati mwingine unajipeleka kule mwenyewe. Yani msaada sisi hatupati katika balozi zetu, ila tunapata katika serikali ya Omani. Yani ukishakuwa na shida kupindukia, unalazimika uende katika serikali ya Omani ndio utakaposaidika. Wanatudhalilisha.
Pole sana.
Asante sana.
Ulipata passport yako ukupata?
Passport yangu nilipata, lakini ilikaa ndani siku 13.
Na ulipataje pataje?
Kwa hiyo pale tulivyokaa pale, yule mwenzetu kwanza anaumwa, aliondoka siku ya pili yake tu. Yeye aliondoka, kwa hiyo sisi pale tulikaa basi mpaka siku yake hiyo imefika, siku ya ilikuwa siku ya Jumapili ile. Jumapili ile. Majira saa 9 nikajikuta nimeitwa jina langu. Lakini kabla ya saa 9 asubuhi nipata simu, nikaongea na mdogo wangu nikamwambia ile issue imenifikisha jela. Lakini na si kawaida kukaa kwa Mtanzania kwa kipindi hiki, kukaa siku hizi nilizokaa mimi. Kwa hiyo utakuwa wanashindana na kuna uwezekano ubalozi unachangia. Hivyo basi ukiona kimya baada ya siku 2, tafuta Global TV Online, kahadisie kisa changu chote kirushwe hewani. Kwa hiyo kama kuna msaada naweza nikaupata katika nchi yetu, nipate kwa kupitia mitandao, lakini huku washanikataa.
Pole sana.
Asante sana. Lakini sasa inavyoelekea sijui kama zile simu zinaunganishwa, sijui, kwa sababu siku ile ile nilotoa hilo taarifa ndo siku hiyo hiyo nilotolewa. Nikaambiwa hapa, nikaja nikajikuta jina langu limeitwa, nikaambiwa kachukue vitu vyako, hii handbag ndio nilokuja nayo. Yaani imerudishwa Tanzania nikiwa na gauni moja na handbag yangu na hichi kiatu nilichovaa hivyo. Nikaambiwa katoa hivyo, ndio vilikuwa viko katika sehemu vilivyohifadhiwa, nikaenda nikavitoa. Muda wa kuondoka umefika, tukaingizwa pale kwenye gari, unaitwa jina lako, lakini passport nikaiona wameshika. Tukatoka na kule tukapelekwa, hatusafiri katika hizi wanaposafiria wengine, sisi tuko kama watuhumiwa wengine. Kwa hiyo tukaingizwa sehemu hata zile passport zetu zinagongwa kwa sio kwa kupitia kule, kwa huku huku masuala ya polisi. Kisha pale tukaingizwa tena lock up. Tukakaa lock up pale mpaka muda wa kuondoka. Tulikuwa tena hapo tulotoka Watanzania wawili. Kwa hiyo tukatoka pale tukaingizwa katika gari hiyo ya kawaida tu, sio ya polisi, lakini gari ya polisi nyuma inatuskoti mpaka airport. Tukasimamishwa, ikasimamishwa, yani gari imesimamiwa kwenye ngazi za ndege, imesimama pale.
Ndo sisi tunashuka pale na polisi, gari imetulia. Tunaingia katika ndege, si ndo watu wa mwisho, nafunga, tunaruka, tunarudi Tanzania.
Pole sana. Natamani kujua kipindi hicho chote ambacho umefungwa huko pale polisi, kwa maana ya mahabusu, mume wako alikuja au hakuja? Na kama alikuja alifanya nini baada ya kujua kwamba mke wake umefungwa?
Yaani yule baada ya siku ile si aliambiwa afike pale saa 2, afike asubuhi. Asubuhi akafika pale akaambiwa mtu kama huyo hayupo hapa. Tuje kukamata mtu kama huyo. Akapita polisi za pale zote, hakuna. Nasikia alikwenda mpaka Lui, pamoja siamini, lakini maelezo alokuja kupata alikwenda mpaka kule nilipo. Pia akaambiwa mtu kama huyo sisi hatuna. Hayupo. Ushaona, sijui kama alikuwa anatoa maelezo mengine, sijui kama jina lilipotea, sijui. Kwa ufupi mwisho akajua labda mimi nimemfanyia tu kama magumashi, nilitaka pesa zake, kwa nishapata pesa nimeingia mitini. Kwa basi yeye akashukuru akamwachia Mungu.
Okay. Na umeniambia ni siku 3 tutangia umeingia jijini Dar es Salaam. Labda umewasiliana nayo mume wako kumwambia sasa umerudishwa Tanzania, na yeye alipokuwa anakutafuta kulikuwa na sintofahamu kati yake na maaskari kukutambua wewe, na kama umeongea naye amesemaje?
Nilimtafuta yeye, baada ya kumtafuta yeye kwanza alichelewa kushika simu. Nikamtafuta mwanawe nikamwambia, mwanawe yeye akasema kwamba yani yeye aliongea na kwa hasira akasema ulizima simu manake kama ungekuwa polisi tulikutafuta polisi zote haupo. Sisi tunajua umezima simu, uliamua kuchukua pesa za baba ukaondoka. Lakini sawa, sisi baba yetu hamna shida, atapata pesa nazo na atapata pesa nyingine. Kwa hiyo mimi kwa vile nilitoka kule na makaratasi yale, kwa hiyo niliyapiga picha. Kwa bahati nzuri nilikuwa na tiketi, nilikuwa na zile karatasi nilizoingilia pale inaonyesha tarehe niloingilia na tiketi inaonyesha lini nimeondoka kule. Kwa hiyo nikazipiga picha zile zote nikamtumia. Sasa pale ndo mwenyewe akanitafuta, maskini akaomba msamaha, akasema kwamba kama ni mtu alinidhania sivyo, kwa hiyo animsamehe. Yani nimekuwa kama kanidhulumu, yani ile kitendo cha kuniacha labda nipambane mwenyewe, yeye akachukua kama dhulma. Kwa hiyo akaomba msamaha akasema nafuatilia mipango ya ikama, ikama ikikamilika utarudi. Hamna shida, utakuwa umekwenda kuwaona wazee wako. Kwa hiyo tunawasiliana kama kawaida na matumizi yanatoa kama kawaida.
Pole sana.
Asante.
Labda maneno yako ni yapi sasa kwa Watanzania ambao wako kule au Watanzania ambao wako hapa wanatamani kwenda Omani kwenda kufanya kazi?
Yaani kwa Watanzania waliokuwa huku, yaani mtu mpaka ukiamua unataka kwenda Omani, hakikisha maisha yamekushinda kabisa. Kwa sababu kule ni kitu cha kubahatisha. Kule kuna watu wanateseka sana. Sana wanateseka kule, watu hawaangalii sijui mikataba kama wanavyoongopewa, sijui mikataba nini, hakuna. Mwarabu haangalii mkataba. Yeye anavyokuchukulia kama wewe anakusaidia ni masikini, umeenda pale kama umehitaji msaada anakusaidia, na kama ule msaada wenyewe wa kulazimishwa. Kwa hiyo ataishi na wewe kama sijui, yani wewe mwenyewe utakavyojitafsiri, hivi huyu ananichukulia mimi kama binadamu au vipi? Kwa sababu ukisikiliza historia za watu, kuna watu huko analala mpaka na mbuzi. Mbuzi anaumwa, anatolewa huko, anaambiwa mbuzi mgonjwa leo tutakiwa alale chumbani kwako.
Omani
Hiyo Omani. Kuna watu washafungiwa katika mabanda ya mbuzi. Mimi kwa visimu nimeflash, lakini ningeonyesheni humu pamoja, yeye mwenyewe alinipa kwa ajili ni hifadhi tu ili kama ushahidi. Kuna watu humo gerezani, kuna watu niliowaona kabisa kamwagia tindikali. Vile vitu tunavishuhudia katika mtandao, mimi niliviona kwa macho, ana tindikali kamwagiwa hapa, kachomwa kisu hapa, kachomwa chomwa hapa. Na hapo nimemwacha anatibiwa mpaka apone ndo arudishwe kwao. Na hapo alikuwa kusema, mimi ndo nilimsemea kwa huyo dada, huyo askari, kwa sababu wale maaskari wanaishi na sisi, yani kwa vile wanavyokuja huwezi kujua kama huyo askari. Unaona wako vizuri kwa fupi askari zile watu wa Omani wale serikali yao. Maaskari wale wanawake wanavaa pale mabaibui, ushaona, na wakija pale hakikishe mle ndani wote mnacheka na hamna shida yoyote, na akikuona una raha, yani hata chocolate watakuleteni, mnanunuliwa mpaka karata, yani wanakuwa nyinyi sana, wanakuambieni tu nyinyi mtegemeeni Mungu, kweli unaweza kuwa umedhulumiwa, kwa sababu sisi hatuwezi kujua wewe ndio mkweli au bosi ndio mkweli. Kwa hiyo Mungu ndio anajua. Kwa hiyo nyinyi tu mtegemeeni Mungu basi, lakini wao kitu wanachofanya ni kutufariji, mnakula vizuri, mnalala vizuri. Ushaona, ni mlo wa uhakika kabisa.
Ni matukio gani ambayo ushawahi kukutana nayo ya kikatili wakifanyiwa Watanzania ambao wameenda kutafuta maisha Omani?
Matukio ya kikatili makubwa, yupo mdada mmoja aliwahi kuchoma moto hapa, aliunguza nguo na yakatiwa moto hapa. Na huyo mdada kwa kipindi hiko mimi ndo nilimshawishi atoroke aondoke ubalozini. Na kweli hicho kipindi cha nyuma, na kweli alifanikiwa ubalozini, yeye huyo alipata msaada. Kipindi cha nyuma kilikuwa. Mimi mwenyewe katika historia zangu, katika hizo kazi zangu, mimi nishakamua mbuzi maziwa, nishakamua ng'ombe maziwa, nishafanya kazi za shamba na sio kazi zilizonipeleka. Ushanifahamu? Yaani kule kuna matukio ya ajabu ila watu wanajaribu kuyaficha. Yaani sijui wenyewe wanatengeneza ujirani, sio kweli. Ule sio ujirani, ni uadui. Kwa sababu ule ujirani unakuwa baina ya wao serikali na serikali, lakini sio raia na kule. Sio kweli. Mazingira magumu. Yaani mtu kama unaamua kwenda kutafuta kazi Omani, yani we mtu ambaye nimeshindwa maisha, ushajikatia tamaa, umeamua kupambana. Ndio maana tunaita kule kama vitani. Yaani unakwenda vitani kufa au kupona.
Unadhani kwa nini Watanzania ambao wanafanya kazi huko na mnajuana kabisa ni Watanzania, wanasema watu, baadhi yao watu wanasema hawa huwa hawapendani wala kusapotiana? Unajua ni kwa nini?
Hiyo ndo asili yetu inaonekana, kwa sababu hata huku inaonekana sehemu za kazi nyingi watu hawapendani. Kwa sababu hata hapa ubalozini kwenyewe kuna fitna hatari. Watu wanapigana majungu mpaka sasa hivi hostel imevunjwa kwa sababu ya majungu ya hapo hapo tu ubalozini. Unaona hiyo inavyoelekea ni asili, kwa sababu haijulikani kwa sababu gani. Ni hatupendani kweli kweli. Kwa sababu kule sijui, kwa sababu ndo watu tumeenda kutafuta, mtu anaona yeye kashangukia pua labda. Kwa hiyo huyu anaona kama atanufaika, sijui ndio hivyo. Lakini hata kule kule ubalozini kwa ubalozini ni kuna majungu ya hatari.
Mume yuko Omani, wewe uko Tanzania, mawasiliano yanaendelea. Unatamani kurudi kwa mume wako Oman?
Lazima tamani kurudi kwa sababu bila Omani watoto watasomaje?
Na utaratibu wako sasa umeanzaje kujipanga ili uweze kurudi kwa mume wako?
Kujipanga mimi nategemea kule, kwa sababu kule wao ndio washaanza process za kufuatilia masuala ya ikama. Kuna kitu wanaita ikama. Yaani hiyo ndio inakuwa unatambulika kama mke wa Omani. Kwa hiyo hii sasa hivi mambo yakikamilika, mimi nitaondoka kule tena kama mke, sitokwenda kama shaghala.
Pole sana. Tukumbushe jina lako.
Jina langu Zanini Shabani Kikumbi.
Na uliondoka mwaka gani Tanzania kwenda kule?
Niliondoka 2019.
Na umerudi tarehe ngapi?
Nimerudi tarehe 6 hii, tuseme tarehe 6 mwezi huu.
Pole sana. Maisha ya Tanzania uliyakuta na ulioondoka umeonaje kwa siku mbili ambazo uko hapa Tanzania?
Yo, Tanzania sasa hivi imependeza sana, imenoga. Kumenoga sana. Mimi nimeona iko vizuri. Na kwa sasa hivi siwezi kujua kama hali iko vipi vipi, kwa sababu sinajua wazazi wanajua jinsi gani nilivyorudi. Unaona, kwa hiyo sina jukumu lolote bali yani mimi naangaliwa kuanzia asubuhi mpaka nani wananiangalia. Na ukiangalia kule sasa hivi pesa mimi kwa ufupi natumiwa, kwa hiyo nakuwa siwezi kujua mazingira yakoje. Unajua, kwa sababu siendi dukani, siendi sokoni. Lakini kwa mji umependeza sana tu, sio kama nilivyouacha.
Unajua Watanzania sisi tulivyo, mtu akitoka nje tunaamini kabisa marafiki wa karibu huwa ndo wanasogea, wanaamini kabisa kaja na zawadi, kaja na pesa na vitu kama hivyo. Marafiki zako wanasemaje baada ya kukuona?
Marafiki kama kawaida wao wanataka zawadi, wanataka mabaibui, wanataka nani. Kwa hiyo wapo watu unaweza kuambia kilichonirudisha mpaka nafika hapa niko hivi, lakini kuna watu wengine unaambia mzigo wangu unakuja uko njiani, bado ukifika zawadi utapata.
Mzigo uko njiani unakuja, ukifika zawadi mtapata, lakini alionayo Zanini ni makubwa, mazonge mazito ambayo amekutana nayo nchini Oman. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Kama una story yako basi unaweza kunicheki kwenye namba yangu ya simu ya 0674 88 30 67. Nairudia kwa heshima na taadhima ya wewe msikilizaji wa Global TV. Namba ni 0674 88 30 67, na unaweza kunitumia message kwa njia ya WhatsApp au ukanipigia moja kwa moja. Nyuma ya kamera anaitwa Master Zakaria Gamondi, ndio kanyosha hii picha. Mimi na Zanini na tumeonekana vizuri sana. Asante.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number reg mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.